Uhusiano maalum baina ya Komoro na Zanzibar, na zaidi ni wa kidamu. Kuna community kubwa sana hapa ya watu wa Komoro na kuna kuchanganya damu, kwa hiyo tuna sehemu kubwa ya uhusiano maalum.
Ndio.
Na siku za nyuma hata biashara ya kati ya Zanzibar na Komoro ilikuwa kubwa sana. Bahati mbaya ile biashara haiko vile sasa, lakini nadhani fursa ya kuifufua ipo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ufupi mimi niseme tu kwamba kwa kuwa sera yetu ya mambo ya nje sasa hivi inajikita kwenye diplomasia ya uchumi, zaidi ni kuangalia katika maeneo hayo ya biashara, na kama ulivyosema kuna pa kuanzia kwa sababu tuna MOU tayari ambayo inabidi tuhimize utekelezaji wake katika maeneo yote hayo. Na kwetu sisi fursa ipo ya kuuza badala ya kuwa kama nchi nyingi ambazo tunashirikiana nazo ambapo sisi tunanunua. Kwa hiyo swala la kuzisimamia hizi MOU, ile kubwa, ile MOU mama yenye sekta nyingi za afya, utamaduni, biashara na kadhalika, lakini hizi mbili za vyuo vikuu pamoja na hii ya ZBC, nadhani ni muhimu tuhakikishe kama unavyosema wakati wa kusainiwa JPC, basi hili la ZBC nalo liwe limekamilika.
Uhusiano baina ya Tanzania na visiwa vya Komoro ni wa kihistoria na umekuwa na manufaa makubwa kwa visiwa vyote viwili. Kwa Tanzania kupata fursa ya kuuza bidhaa zake katika visiwa hivyo, lakini pia visiwa vile kunufaika na bidhaa ambazo zinapatikana kutokea Tanzania. Na kwa kiasi kikubwa bidhaa nyingi ambazo zinauzwa zinapatikana Komoro, soko la Kariakoo hapa Zanzibar pamoja na maeneo mengine ndio chanzo kikuu. Kwa hiyo kuna fursa nyingi za kibiashara baina ya visiwa hivi viwili. Na nashukuru kabla sijaondoka nimepata nasaha za viongozi wetu akiwemo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, na yote msisitizo ni biashara, biashara, biashara. Na hapa Zanzibar changamoto kubwa imekuwa ni usafirishaji wa kupeleka bidhaa Zanzibar, lakini nafurahi Mheshimiwa Rais amenieleza kwamba tunazo meli mbili ambazo shirika la meli limeagiza, lakini pia tuna meli ya MV Mapinduzi ambayo inakarabatiwa sasa, iko kwenye hatua za mwisho, na ameelekeza kabisa kwamba hii MV Mapinduzi irejeshe safari zake. Kwa hiyo kile kilio cha wafanyabiashara kwamba usafirishaji umekuwa ni changamoto, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imekwisha litatua, na natumai baada ya kuwa taratibu hizi zimeanza kutakuwa na mafanikio makubwa zaidi ya yale ambayo tumeyaona.